Barabara mtazamaji, kumbuka unaitazama KBC Channel 1. Hii ni sanaa ya Kiswahili toka Likoni kaskazini mpaka hata kusini, sanaa inatazamwa. Kumbuka tunakaribisha tukiwa moja kwa moja katika shule ya Mabanati hapa, shule ya Mount Laverna. Mount Laverna, eh? Mount Laverna. Sauti safi mpenzi mtazamaji, za kumtoa nyoka pangoni na kumleta ulingoni mpaka jukwani, tayari kukuletea kipindi chako Ajuadi, kipindi chako nambari 1, kipindi chako maridawa. Tunapokupasha tunakujuza pia, kumbuka tunakuburudisha na kukupa nafasi ya kuonyesha ubora wako. Ni kwa mujibu wa msimu wa mfumo wa CBC ambapo bila shaka wanakupatia nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Hapa ndipo siku aliyoifanya Bwana tukakutana, na hapa bila shaka tupo ange na tayari kukuandalia show nambari 1, ikiwa ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, siko peke yangu, nipo na rubani mwenzangu Rashid.
Bila shaka mtazamaji, wa Waswahili siku zote wanasema kwamba mwenye kisima daima dawamu katu hapangi foleni. Ni Jumapili nyingine tulivu, mtazamaji unayeenzi runinga unayeenzi ya KBC Channel 1. Ni runinga pekee katika taifa la Kenya inayokuletea kipindi cha kipekee, Sanaa ya Kiswahili. Enzi hizo kulikuwa na kipindi cha Jamvi la Kiswahili, lakini kwa sasa tunakuletea kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho mtazamaji, hata ukichakura katika runinga zote nchini Kenya katu huwezi kukipata. Sisi ndio sisi na sisi ndio tuko. Kumbuka ni kipindi ambacho kinawapatia wanafunzi wa shule za upili kote nchini na taasisi za elimu ya juu kuweza kuhakikisha kwamba wanakikuza, kukienzi na kukimanya lugha sanifu ya Kiswahili. Vile vile pia inawapatia wanafunzi utashi wa kuonesha weledi wao katika mambo mbalimbali. Mtazamaji, leo hii Jumapili, sanaa imetua katika angatua takatifu ya shule ya Mount Laverna Girls Secondary School. Ni shule ambayo mtazamaji ilibuniwa mnamo mwaka wa 2008. Ukitaja mwaka wa 2008, wengi wanakumbuka ni nini kilifanyika nchini Kenya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kumaanisha hii ni shule iliundwa wakati wa amani, kwa sababu ni mwaka wa 2008 ambapo kulikuwa na mapatano ya aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya mwenda zake Emilio Mwai Kibaki na Mheshimiwa Raila Odinga wakati ule. Mtazamaji, ni shule ambayo inashiriki katika fani mbalimbali kama vile mchezo wa vigongo, kandanda, mpira wa vikapu na mengi mengineyo. Ni shule ya Kikatoliki inayoshirikiana kwa karibu na The Little Sister of St. Francis. Mtazamaji, ni mengi tumekuandalia. Kama unavyoona wanafunzi wamependeza ajaba ajabu. Ingekuwa na emoji ningeweka mwa. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.
Asante sana mtazamaji, kumbuka mla ni mla leo, mla jana kala nini? Tunakupiga kofi moja manundu 7,000. Upande wangu wa kulia yupo jaji wa kwanza kuzungumza nawe, namkaribisha Jaji Kikechi Kombo. Karibu sana.
Safi, na shukuru sana Mathias Momanyi na vile vile makaribisho hali kutoka kwa walimu wa shule hii ya Mount Laverna, tukiwa katika kaunti ndogo hii ya Kasarani. Mimi ni mmoja wa majaji, yani ambayo tutaweza kuelekeza wanafunzi katika kitengo cha chemsha bongo, kitengo cha fasihi na vile vile katika kitengo cha bunge la mwanafunzi. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi na vile vile shule ya upili na shule ya chekechea ama sekondari ya awali pia ukipenda, yani JSS. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia kwa mwisho wa kipindi hiki wanafunzi sote tulikuwa tumeelimika na kuburudika. Wama usema ajaye usimchagulie. Nashukuru bingwa.
Asante sana, asante sana mwandishi wa kioo cha KCSE. Ikiwa basi umemsikiliza sauti yake Bartolomeo Kikechi. Upande ule mwingine yupo mzee wa kazi mhadhiri, mzee wa kazi mwite Jackson Nyonje. Sikiliza sauti yake.
Asante sana ndugu Momanyi, ndugu Rashid, mwelekezi mwenzangu, wanafunzi wa shule hii ya Laverna, salamu alaikum. Ni furaha kuwa nanyi siku ya leo kutangamana ili kuendeleza taaluma ya Kiswahili, lugha hii teule, lugha hii tamu, na nafurahia jinsi mambo yanavyoendelea na tutajumuika pamoja. Vile mlivyosikia, mimi naitwa Jackton Nyonje, mwandishi, na vile vile nafanya kazi na tume ya uchaguzi ya IEBC. Bali na hayo, naandika makala katika Taifa Leo kila Jumatano. Asante, tuzidi kukuza taaluma.
Mpige makofi majaji wetu hao.
Wala siku zote anakuambia Mswahili, mtoto na kueleza kwanza, acha kucheza, mama akikueleza ndio mwanzo wa ufanisi. Nasi basi ni wakati wetu kuanza kuonyesha ufanisi wetu. Mount Laverna tumebarikiwa, si vipaji, si afya nzuri, si kila heri, Mungu ametupa bila shari. Sina budi kukupeleka moja kwa moja kwake mwenzangu Rashid Mohamed ili atupe mwelekeo na dira kamili katika sanaa ya Kiswahili.
Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tupate wimbo wa taifa letu la Kenya. Wanafunzi, sasa ukumbi ni wenu. Bila shaka mtazamaji, nadhani umeweza kuona maonyesho mazuri sana kutoka kwa wanaskauti wa shule hii ya Mount Laverna Girls Secondary School, ambapo kwa kweli wametuonyesha vitu ambavyo tunaviona tu kwenye sherehe za kitaifa kama ni Madaraka. Kumbuka mtazamaji, sikukuu ya Madaraka mwaka huu wa 2025 itaandaliwa katika uwanja wa Raila Odinga gatuzi la Homa Bay, kisha Mashujaa itakuwa kule maeneo ya Ukambani. Mtazamaji, baada ya kupata wimbo wetu wa taifa la Kenya, karibu ndo kwanza mkoko unaalika maua kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, kama nilivyokuamba pale awali, ni kipindi ambacho kinawapatia fursa wanafunzi kuweza kujinoa katika talanta mbalimbali, si ushairi, si uchoraji, si uimbaji, si utangazaji. Hii ni sehemu yetu ya kwanza, Kipaji Changu. Kumbuka ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza Kipaji Changu, sehemu ya pili Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo, sehemu ya tatu mtazamaji, tunazamia swala zima la fasihi na uchambuzi wa vitabu, kisha tunafunga kazi na densi. Lakini kwa sasa, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, Waswahili wasema kwa nini tuandike na mate ilhali wino uliokolea upo. Kwa sasa ni zamu ya Kipaji Changu. Wanafunzi wala wa ushairi, ukumbi nimewaachia.
Yenye nguvu yasikika, ni sauti ya mlimani, ni mlima losikika magharibi na kusini. Kote kote yatajika, ni shule ya amani. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Laverna. Shule yetu memarika, kwa masomo yatajika, kote Kenya yasifika, kwa ubora yasikika. Kwetu shule ukifika, moyoni utaridhika. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Laverna. Kiongozi Bialisia, mtawa mwema na bora, usukani meshikilia, gari letu nalo bora. Anajali na hisia, ukikosa utagura. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Laverna. Tamati si tumefika, twapenda sana Laverna. Shuleni huku ukifika, tafurahia sana. Twawapa zote baraka, kwa pamoja ni amina. Shule yetu ya upili, jina lake ni Laverna.
Naam, karibu mtazamaji katika Nipashe ya Laverna. Natumai mu buheri wa afya na karibu sana kwenye taarifa zetu. Ninao wenzangu,
Peris Bomwaka.
Grace Ndeleko, Ruth Thuo.
Na Treasure Kamicha.
nami ni Kate Wanjiru. Nchi za Kiarabu zaunga Misri ujenge upya Gaza. Amerika na Israeli zimepinga pendekezo hili la Misri, huku rais wa Misri akisema ana imani Rais Trump atahakikisha kuna amani Gaza. Familia ya Kipalestina yamefuturu katika siku ya kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nami nampa fursa Peris na maelezo zaidi.
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Naomba sana kuendeleza taarifa inayosema Ramadhani ni mwezi wa Korani ambao Unadhihirisha kuwa Korani ina uhusiano wetu ambao unadhihirisha kuwa Korani inaimarisha uhusiano wetu na kwamba ni kitabu kitakatifu. Ndani ya mwezi huu takatifu, tunapaswa kuongeza juhudi za kusoma, kuzingatia na kutafakari maana yake. Kusoma Kurani huleta utulivu wa moyo na kuzidisha imani yetu. Mbali na kusoma, tunapaswa pia kujaribu kuelewa maana ya Quran na kuitumia katika maisha yetu kila siku. Tunaweza pia kushiriki tafsiri ya Quran pamoja na familia na marafiki, kwani hii huleta baraka na manufaa kwa wote.
Azma ya kuanzisha bima ya afya wote kwa mabano UHC imekuwa ndoto ya serikali kadhaa ambazo zimekuwa maklani tangu tulijopatia katiba mpya. Kwa upande mwingine, serikali yetu ilipiga hatua ya kufanya majaribio katika kaunti tano nchini: Machakos, Kisumu, Isiolo na Nyeri. Kaunti hizi zilichaguliwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kiafya. Mwenzangu Treasure na mwingine.
Nami nawapeleka katika matangazo ya mchezo. Postman Prison Nairobi baada ya volleyball ya ligi kuu ilipamiza Youngstar Spikers seti 3-0 katika uwanja wa Nyayo, Nairobi. Nayo Kenya Prison Nairobi ya coach Francis ilitolewa kijasho kabla ya kubeba ushindi wa seti 3-2 mbele ya Kenya Army. Nampa mwenzangu Ruth.
Je, wajua kazi zilizo na uwezekano wa kuwa juu zaidi katika miaka zijazo ni kama utaalamu wa uendelevu wa mazingira, ujasusi wa biashara, utangazaji wa habari. Asanteni sana, nampa ponge mwenzangu Kate.
Shukran mtazamaji kwa kutusikiliza. Tujongee nasi tena kesho kwa habari zingine.
Mimi ni wenu Maina Bianca, naja mbele yenu kuwasilisha michoro. Hapa kuna binti mrembo mwenye mavazi rembo, anawasilisha ubunifu wangu katika mtindo mbalimbali ya mavazi, na inawahimiza nyinyi kama wasichana muweze kuvaa chochote mnachotaka na msiogope, na inawahimiza pia mkuwe na ubunifu katika chochote mfanyacho. Ya pili pia ni huyu binti ni mrembo sana. Pia yeye anaonyesha mtindo mbalimbali ya mavazi na anawahimiza mkuwe na ubunifu. Naam, asanteni.
Mimi ni wenu Regina Macharia na kutoka kidato cha nne na niko hapa kuwaonyesha mchoro wangu. Katika huu mchoro kuna mti ambao una pande miwili, moja yana matawi, lingine halina. Hii ni kumaanisha maisha yana pande miwili, pande mzuri na pande mbaya. Ni wewe mwenyewe kujikinga ili usijikute kwa hii pande, ujikute kwa hii pande.
Kufikia hapo ndipo tunapokamilisha sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kumbuka ni moja kwa moja kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali. Sehemu yetu ya pili inafuata, ambapo mwenzangu Mathias Momanyi atarudi papa hapa kwenye studio hii unayoiona, lakini kutakuwa na tofauti. Utamuona katikati na wanafunzi mbalimbali. Kwa nini? Ni mjadala kwa bunge la mwanafunzi, kisha Chemsha Bongo. Mtazamaji, hii ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel. Usicheze mbali.
Barabara kabisa mtazamaji, fahari iliyoje, raha iliyoje kila tunapokutana, iwe ni bungeni, palipo na wabunge hapaharibiki sheria, palipo na wazee hapaharibiki neno, palipo na wanafunzi hapaharibiki katu maarifa. Wapo na walimu wao wamekwisha jadili sasa hivi, butuone wapo wamejinoa sawa sawa. Kwanza kabisa waanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani mbunge?
Melissa.
Asante sana mbunge Melissa. Upande ule mwingine.
Chelsea.
Asante sana Chelsea.
Roy.
Asante sana Roy. Upande wangu wa kushoto kuna pia wabunge. Jina lako mbunge?
Shakina.
Asante sana Shakina mbunge. Jina lako?
Daniela.
Asante sana Daniela.
Jenga.
Asante sana. Baada ya kujitambulisha mtazamaji, hatuna budi kufahamu fika kuwa maadili ni sehemu muhimu katika maisha ya kila mwanafunzi na kwa mwanadamu kwa jumla. Mada wanaoishughulikia, je, wazazi wamechangia kupotoka kwa maadili ya watoto ama ya wanafunzi hawa? Kijumla, wazazi je, wamechangia kupotoka kwa maadili? Hebu tusikilize wale wanaokubali kauli hii. Tuanze na wao. Kazi kwenu wabunge.
Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watoto, ibara 29, mtoto anapaswa kupokea malezi za kiadili ili kuwa na uwezo wa kuchangia katika jamii kwa namna ya manufaa katika jamii yao. Nami naitwa Gishina Melissa kutoka shule ya upili ya Mlima Laverna na naunga mada inayosema wazazi huchangia kupotoka kwa maadili ya watoto wao. Naam, basi tunaanza na kufahamu maneno makuu katika mada yetu, wazazi na maadili. Wazazi sawa na wavyele ni baba na mama wa mtu. Maadili ni tabia, hulka au silka njema kutokana na mtu. Mwana hutazama kisogo cha nina. Aghalabu mtoto huiga namna ya kutembea, tabia, namna ya kuongea, aina mavazi na hata pia matendo ya wazazi wao. Hii inatokana na ripoti ya NACADA ya mwaka 2024 inayotufahamisha kuhusu kesi ya mtoto mmoja kutoka Mombasa aliyejihusisha na uhalifu katika kuuza mihadarati na hata pia dawa za kulevya. Alikuwa ametoka katika familia mojawapo ambapo wazazi walijihusisha katika uraibu wa pombe. Isitoshe, katika Marekani kuna ripoti ya National Institute on Drug Abuse NIDA zilizobaini kuwa watoto ambao wametoka katika familia ambazo wana uraibu wa pombe walikuwa wamekosa malezi bora na hivyo basi kupotoka kimaadili. Wama mtoto wa nyoka ni nyoka. Timu ya kupinga mada wanapaswa kuelewa kuwa katika muktadha wa jamii na malezi, wazazi si tu walezi wa kimaumbile baba na mama, bali pia ni watu wanaohusika katika namna moja au nyingine katika malezi yao ya kiadili, kimaadili, kijamii na hata pia kiakili. Hivyo basi watu kama walimu wao, ndugu zao, shangazi, mjomba na hata pia majirani wao wanaweza kuathiri maadili zao kwa kuwa pia hao ni walezi wao. Hivyo basi nikihitimisha, natumaini kwamba nimewapa takwimu na pia maelezo tumbitumbi, na ni wazi kama mchana kuwa wazazi ama kweli huchangia katika kupotoka kwa maadili yao.
Nani kama Melissa? Makofi mpigie jamani. Hey, hapa bunge itabidi liwake moto. Naona upande wangu wa kushoto amekataa kata kata, anasema mdomo unaniuma sana. Hebu niseme naye. Haya mbunge, kazi kwako. Shakina.
Wazazi wanapowapeleka watoto wao shule zenye malezi bora na mazingira salama, wanachangia katika maendeleo ya watoto wao. Kwa mfano, shule zenye walimu wenye ujuzi na lishe bora zinaweza kusaidia mtoto kuwa na maadili mema na uelewa mzuri wa lugha na masomo. Kwa kumalizia, ningependa kuthibitisha kuwa ni muhimu kutambua na kusisitiza mchango mzuri wa wazazi katika maisha ya watoto wao.
Asante sana, tumpigie Shakina makofi. Hey! Bande wangu hapa Chelsea anasema sikatai sikubali bilikuli. Unasemaje mbunge?
Wahenga na wahenguzi hawakukosea kusema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wainaina Chelsea tayari kuiunga mada inayosema wazazi huchangia kupotoka kwa maadili. Kwanza, wazazi wengi wamechangia kupotoka kwa maadili ya wanao iwapo wazazi wengi haswa kina mama wanawakubalisha wanao wao, wanao wa kike haswa, kuvaa mavazi yasiyokuwa na nidhamu. Wazazi wa aina hii wanawafanya wanao kukuwa na maadili na tabia yasiyokuwa na mwenendo wala mwelekeo. Aidha, wazazi wengi wanawachia wanao simu ambayo haina mwongozo wa wazazi. Hii inapa wanao uwezo wa kutazama video vya tabia potovu inayoleta madhara ya kuharibu bongo zao, kuwafanya wafeli mtihani na kuwafanya kujiunga na uzinzi. Asante.
Tumpige makofi Chelsea pia. Naam. Ndivyo ilivyo upande wangu wa katikati anasema Daniela. Mbona sikubaliani nao? Unasemaje mbunge?
Kwanza tunaona kuwa
Watoto wana uwezo wa kufanya maamuzi wao wenyewe wanapokuwa na umri mkubwa, hata kama wamelelewa vizuri. Kama vile watoto waliobalehe katika vyuo vikuu wanafanya mambo ambayo yanaathiri maisha yao kama vile kuvuta bangi, kukunywa pombe na menginezo. Katika mwaka wa 2024 tunaona kuwa kulikuwa na maandamano ambayo ni vijana ambao wanaitwa Gen Z walianzisha hizo maandamano na wazazi wao hawakuwa wanajua vile ya kufanya. Ya pili, tunaona kuwa mtoto anaweza kuathiriwa na maudhui anayotazama kwenye televisheni, mtandao na mingine. Kama vile tunaona kuwa watoto kutoka shule ya upili wanatazama vitu kutoka TikTok, Instagram na kutazama zile mambo ili kuimarisha maisha yao. Asanteni.
Nani kama Dan Daniela? Makofi kwake. Hoja zinazidi kupevuka hapa. Roy, waambie.
Naam, asiyefunzwa na mamaye kweli hufunzwa na ulimwengu. Ni Roy Marie, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Mlima Laverna. Niko tayari kuunga mada inayosema wazazi huchangia kupotoka kwa maadili. Kwanza kabisa, wazazi wasiojihusisha na majadiliano ya wazi na wanao wanachangia pakubwa kupotoka kwa maadili. Kwa mfano, wazazi wanaposhindwa kuwaelekeza wanao dhidi ya madhara ya dawa za kulevya, wanawafanya watoto wao kujikita katika utumizi wa dawa hizi na hivyo basi wanakuwa na uraibu. Pili, wazazi wanakosa kufunza wanao nidhamu. Kwa mfano, wazazi wasioheshimu na kujali wengine wanahimiza wanao pia kufuatia mkondo huo na wanakuwa na tabia ya kujali maslahi yao tu na sio ya wengine. Mwishowe, kutoweka mipaka maalum katika familia inachangia pakubwa kupotoka kwa maadili. Kivipi? Wazazi wasioweka mipaka katika familia hawajali watoto walikokwenda au wanachofanya, na hivyo basi wanapata nafasi ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya na tabia nyingine isiyokubalika. Kwa mukhtasari, ukosefu wa malezi bora na kutofuatilia watoto ni chanzo kuu cha kupotoka kwa maadili. Waama, mtoto ni kama samaki, kwa hivyo mkunje angali mbichi. Asante.
Asante sana, makofi kwake Roy. Raha iliyoje. Mbunge, unakubaliana na kauli zao ama unakataa?
Nakataa.
Wape dawa.
Wazazi kuwafundisha dhamira za jamii. Wazazi wanaowafundisha wanao maadili ya kijamii wanaoongoza kuwa na mtazamo chanya. Kwa mfano, wazazi wanaowafundisha watoto umuhimu wa kuwa wakweli, wanawafundisha madhara ya uongo na wanaweza kuyaepuka. Ningependa kutamatisha kwa kusema, maji ukiyavulia nguo, huna budi kuyaoga.
Kuyaoga. Michelle Njega, makofi kwake. Mtazamaji, baada ya kusikiliza kauli za wabunge hawa, lazima mmoja au amefunga kazi katika upande wa shujaa, wamejishajiisha sana. Upande wa jasiri itabidi wajijasirishe pia kutetea upande wao. Roy, wewe ndiwe mtetezi ama ni Melissa? Melissa, kazi kwako.
Naam, unapata kuwa wazazi wetu wametupa jongoo na mti wake na kutupilia mbali maadili zao na wanakosa kufunza watoto wao hadi lugha zao za kwanza. Je, we mwenyewe unajua lugha yako ya kwanza? Hapana. Naam.
Roy, unaongeza ama unakataa? Haya, Chelsea unakubali? Haya basi, upande huu mtetezi mmoja nani yule?
Si vyema kuwalaumu wazazi kwa kupotoka kwa watoto wao, kwa kuwa wazazi pia wanafanya wawezavyo ili kuboresha tabia za wana wao, lakini kuna sababu nyingi zinazofanya hawa watoto wapotoke. Naam.
Asante sana, wapige makofi wote. Swahili anakuambia balaa ikikupata kaa, usijifanye shujaa. Tutakaporudi tutakuwa tunashughulikia kwa kina zaidi kuhusu sehemu ya Chemsha Bongo. Asante sana Marion Schools wanafuatilia kipindi, wanasema kisafi zaidi, na Mangu High School wanasema kazi kuntu zaidi. Momanyi, wasalimu sana wanafunzi hao wa Mount Laverna. Asante sana mwalimu Alex Bosire toka Alliance High anasema kazi maridadi, kipindi kinanoga zaidi hadi kwenye magego. Raha endelea kuipata ndani ya sanaa ya Kiswahili, usitoke. Tukirudi Chemsha Bongo.
Asante sana mtazamaji, heri kuchakaza ubongo lakini usichakaze akili. Choko choko mchokoe pweza, Mount Laverna amtawaweza. Mount Laverna Gaze, Mount Laverna Gaza. Hapa wapo na tayari angalau kuchuana. Hapa kuna simba na hawa ni chui. Kwanza kabisa wajitambulishe majina yao. Jina lako nani binti?
Jina langu Clara Grace, kidato cha tatu, shule Mount Laverna.
Asante sana Clara Grace. Upande huu wa katikati?
Jina langu ni Neema Natasha, kidato cha tatu, shule ya Mlima wa Laverna.
Barabara kabisa. Upande huu mwingine?
Jina langu ni Blessing, kidato cha nne, shule ya Mlima Laverna.
Asante sana. Tuje upande huu. Jina lako nani?
Kwa majina ni Ashley Mutheu, kidato cha tatu na shule ya Mlima Laverna.
Asante sana. Upande ule mwingine?
Kwa majina ni Mathenge Antley, kidato cha tatu, shule ya Mlima Laverna.
Funga kazi pale.
Kwa majina ni Mushiri Anet, kidato cha tatu, shule ya Mlima Laverna.
Asante sana. Hapo ndipo tutaanzia na moja kwa moja kwa swali la kwanza. Upande wa simba, upande wa chui huu. Swali la kwanza, tofautisha silabi funge na silabi wazi.
Silabi funge. Hizi ni silabi ambazo huishia kwa konsonanti, ilhali silabi wazi ni silabi ambazo huisha kwa irabu. Basi niache nikatoe mfano.
Haya, toa mfano binti.
Silabi funge. Tunaweza sema mtu. Silabi. Tunajua kuwa silabi ni pigo moja la sauti.
Ehe.
M. Basi limeanza na konsonanti na limeishia na konsonanti. Ilhali silabi wazi tunaweza sema ma, ma. Mama limeanza na konsonanti na irabu, konsonanti na irabu. Asante.
Mpige makofi binti huyu. Haya, swali la pili, naingia upande wa simba. Eleza maana ya istilahi hii lingua franca. Eleza maana ya istilahi hii lingua franca.
Lingua franca ni lugha iliyobuniwa na watu ambao hawana lugha sawa kwa ajili ya mazungumzo.
Lugha inayotumiwa baina ya watu ambao wanazungumza lugha tofauti tofauti. Mpige makofi huyu. Tunga sentensi, naenda kwao tena. Chui.
Watoto wachache wamewasili.
Kivumisha idadi wachache, idadi isiyohesabika.
Wachache.
Mpige makofi. Ala. Tunga sentensi, tungeni sentensi kwa kuzingatia kielezi kiigizi. Kielezi kiigizi.
Mtoto yuyu huyu analia.
Kivumishi hicho, kivumishi kiashiria hicho umezingatia.
Mtoto huyu kivumishi au kielezi.
Kielezi takriri. Nyote hilo swali nitaliachia majaji, watawaeleza kwa kina. Swali jingine, swali rahisi sana. Alipigiwa simu. Eleza kauli zaidi ya tatu zinazojitokeza katika kauli hiyo.
Ya kwanza inaonyesha niaba ya
Ehe. Niaba ya, yaani mmoja alifanya kwa niaba ya mwingine, sio?
niaba ya mwingine. Naam.
Hapo umepata. Ya pili,
Ya pili inaonyesha wakati uliopo.
wakati uliopo.
Naam. Alimpigia.
Wakati uliopo vipi? Alipigiwa simu.
Inaonyesha kitumizi.
Kifaa, ala, sio?
Kifaa. Naam. Naam.
Kitumizi.
Naam.
Ehe. Acha nikumalizie ya tatu, waliwasiliana. Makofi wapigie. Zingatia kishazi tegemezi na kishazi huru kutunga sentensi.
Watoto waliokuwa darasani wamewasili bwenini. Watoto waliokuwa darasani, hiyo ni kishazi tegemezi. Wamewasili bwenini ni kishazi huru.
Mpige makofi huyu. Chifu alimkamata mwewe. Taja wingi wa sentensi hiyo. Chifu alimkamata mwewe.
Machifu waliwakamata mwewe.
Machifu waliwakamata mwewe. Wapige makofi, wamejaribu. Kwa vile shule ni shule ya watakatifu, swali la mapisi.
Hili ni swali ambalo unachakaza ubongo unapata jawabu. Katika maandishi matakatifu, ukisema kwenye msahafu Biblia, kuna kitabu kinaitwa Leviticus. Kwa Kiswahili kinaitwaje?
Levitikasi.
Tena? Tena umepata labda.
Levitikasi.
Shilingi 200 zinaenda hivi hivi. Uongo mbaya, umenoa. Upande wa darasa kwa mikrofoni, jina lako nani?
Nicole.
Nicole, okote hizo hela kwanza ushike. Ukipata ni zako, usipopata urejeshe.
Mambo ya wanawe.
Tena?
Mambo ya wanawe.
Una hakika?
Naam.
Kitabu cha Mambo ya Walawi, sio?
Naam.
Deuteronomy. Makofi mpigie. Huitwa Mambo ya Walawi. Ukipenda ni Walawi. Haya, baada ya kusikiliza Leviticus na mambo mengi tu Yakubu, raha iliyoje unaposikiliza na kutazama sanaa ya Kiswahili. Tuende kwa majaji utueleze baadhi ya mambo wanafunzi wanafaa kuzingatia. Tuanze naye Mwalimu Kobo, dakika 2 ni zako.
Swali ambalo uliwauliza ni wavyele wanachangia kupotoka kwa maadili ya watoto wao. Kwa hivyo waliounga wakaunga na waliopinga wakapinga. Kwa hiyo ama wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hivyo waliounga walitoa hoja pevu mno, na mojawapo labda tu kuna sehemu nyingine ambayo pia labda tuongezee kwamba ni ukosefu wa malezi bora hapo kwamba hususan unachangia kwa namna moja ama nyingine kwa mienendo mibaya ya wanafunzi ama ya watoto. Vile vile kutoelekeza watoto hasa kuhusu maadili mema huwafanya wakue bila mwongozo sahihi wa maadili. Na mfano mbaya pia kutoka kwa wazazi kama vile ulevi, kukosa heshima, vurugu, uongo pia huchangia kuleta maadili mabaya kwa watoto. Vile vile kuna dhana ya watoto kudekezwa na wapata kwamba hukuza huluka za uvivu, ujeuri na vile vile kutojali maadili mema. Vile vile kuna dhana hii ya mazingira mabaya ya familia ambapo kwamba unapata kwamba kuna baadhi ya familia ambazo zina migogoro, yani migogoro imetanda na pia kwamba inachangia kwa namna moja ama nyingine. Pia vile kushindwa hasa kuelekezwa kwa maadili mema hususan kupitia kwa njia za dini na kadhalika. Katika waliopinga na wakatoa hoja pevu ni kama wazazi hasa wanapenda watoto wao, na kwa hivyo wapata kwamba bila shaka wanaelekeza kuwa na nidhamu nzuri. Kuna vielezi vya mahali na vile vile kuna vielezi vya idadi na namna, na kwamba ulielekeza pale kwenye vielezi vya namna, ambapo kueleza kuhusu kielezi cha vielezi viigizi. Viigizi vinaleta mfanano. Kwa mfano alitumbukia majini chumbwi, alizama zii. Kwa hivyo vinaleta ile dhana. Hobela hobela ni kielezi kielezi cha vielezi viradidi ambavyo vinajirudia rudia. Hobela hobela, unyo unyo na kadhalika. Alafu kuna vielezi vya kimfanano. Kuna kimfanano vinaleta dhana ya mfanano. Kwa mfano alipigana kishujaa na kadhalika. Kuna swali la mapisi, na natumai kuna kitabu cha Leviticus si Levitico lakini ni Walawi. Alafu Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati.
Hebu tusikilize ustadhi mzee wetu, mgeni njoo mwenyeji apone.
Sehemu ya mjadala, hoja walizitoa vizuri, Upande wa kuunga mkono, wazazi huchangia katika kupotoka kwa maadili. Ni kweli. Tunaona ya kwamba ukifata ile orodha ama ule mpangilio kutoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kuja kwa binadamu, ukiangalia katika mkabala wa maadili, basi mzazi baada ya Mwenyezi Mungu, basi wazazi wanachukua nafasi ile ya pili. Kwa hiyo ni muhimili mkubwa katika kuendeleza yale maadili. Hata hivyo tunaona ya kwamba licha ya kupewa hili jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu na jamii, tunaona wamelegea ule upande wa ule upande ambao ulikuwa unaunga mkono. Kwanza kwa sababu ya kutafuta kule kujichumia riziki, basi inakuwa hawana wakati na watoto wao, hilo linachangia wao kupotoka. Kwa hivyo hawapati muda wa kutosha kuwaelekeza.
Kalabanda. Kalabanda. Senyorita.
Senyorita. Asante sana. Ni wazi na dhahiri shairi kuwa watoto hawa wameandaliwa vizuri. Mwana wa muhunzi asiposana ufukuta ama uvuvia. Lakini vile vile hawa ni umbwa wa msasi mkali, pia nao ni wakali, wamefanya kazi nzuri. Wanapoondoka tuwapige makofi tunapowapisha wenzetu wa fasihi. Nyota ambaye ni mhusika mkuu anazaliwa na kukua katika mazingira ya kutatanisha. Rangi ya ngozi yake ambayo ni tofauti sana na ya wazazi wake inabadilisha mkondo wa maisha yake. Mkondo huo wa maisha unasawiriwa na mwandishi kwa uketo na uondo wa lugha yenye ubunifu ili kufichua na kupiga vita maovu ya kijamii na kisiasa. Maovu hayo ambayo yamekita mizizi katika jamii ni kama ubaguzi, ugaidi, ufisadi katika ugatuzi, wizi wa mtihani na utepetevu katika uchaguzi wa haki na demokrasia. Uozo huu unalandana na yale madhila yanayoathiri mataifa mengi ulimwenguni. Msome Amos Nandasaba ambaye ni mwalimu vile vile mlezi katika tungo mbalimbali. Riwaya ya Nyota Njema Mawinguni ni riwaya iliyoshinda tuzo ya fasihi ya ubunifu mwaka 2015. Kazi safi zaidi yake Amos Nandasaba, Nyota Njema Mawinguni, itafute uweze kubaini siri ndani ya kazi hii yake Amos Nandasaba. Kumbuka hii ni sehemu ya uchambuzi wa vitabu, nawe mchapishaji tunakualika ili tudadavue mwandishi wako, tumtambue na tumchambue Mswahili. Karibu sana. Asante sana mtazamaji, tena sehemu ipendao ya fasihi imeanza, lakini kabla ya hapo lazima wanafasihi wajitambulishe. Kumbuka shule ni Mount Laverna.
Jina langu ni Joan Nyoike, kidato cha nne.
Asante sana.
Jina langu ni Kanyi Virginia, kidato cha nne.
Asante sana.
Jina langu ni Nduati Aivi, kidato cha nne.
Barabara kabisa. Upande wangu wa kushoto pia kuna mwanafunzi. Jina lako nani?
Jina langu ni Abigail Omoyo, kidato cha nne.
Barabara sana.
Jina langu ni Amani Malo, kidato cha nne.
Inapendeza sana binti.
Waithera Laki, kidato cha nne.
Asante sana. Tunaingia moja kwa moja katika fasihi na swali la kwanza, tofautisha fasihi simulizi na fasihi andishi. Tuanze naye.
Fasihi andishi ina hadhira tuli, ilhali fasihi simulizi ina hadhira ambayo ni hai.
Ehe, unaweza ongezea binti?
Fasihi simulizi inapitishwa kwa vizazi kwa njia ya mdomo na fasihi andishi yapitishwa kwa maandishi.
Barabara kabisa. Upande wangu wa kulia, taja sifa mbili za fanani.
Fanani huwa mcheshi
Fanani huwa mcheshi,
na fanani anapaswa kufanya hadhira yake ichangie.
ichangie, anashirikisha.
Na fanani anafaa kujua mila ya hadhira yake, anafaa kujihusisha na hadhira yake. Na
Piga makofi, amejaribu sana. Barabara kabisa. Ungeponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Eleza muktadha wa dondo hili. Katika Nguu za Jadi, eleza umuhimu wa Chifu Mshabaha.
Ametumika kukuza ploti. Hivi basi tunaona kuwa Chifu Mshabaha anampiga kalamu Mangwasha ambaye amekuwa mfanyikazi wake kwa muda na kumwajiri mkule mwenzake ili kuleta pia maudhui ya ukabila.
Ongezea pia.
Ametumika kukuza sifa za wahusika wengine kama Mangwasha mwenye bidii. Naam.
Asante sana. Funga pia.
Chifu Mshabaha ametumiwa kuonyesha jinsi watu walio na hadhi katika serikali wanatumia uwezo wao vibaya kwa kumfuta Mangwasha kazi kwa sababu ya kabila lake.
Asante sana mtazamaji.
Mimi ni mwanaume, ninaweza kuoa idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha, azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Weka dondoo hili katika muktadha wake.
Msemaji ni Mrima na msemewa ni Mangwasha. Mazungumzo haya yalitendeka nyumbani kwao Mangwasha na Mrima. Yaliweza kutendeka kwa sababu ya Mangwasha kumuuliza Mrima maswali baada yake kurudi nyumbani, ambapo Mrima alijitetea na kusema kuwa ye ni mwanaume na hapaswi kuulizwa maswali kuhusu atokako.
Piga makofi, amejaribu sana. Fafanua sifa za msemaji.
Mrima ni mlevi na inadhihirishwa kwa kuwa alikuwa anapokea mapeni kutoka kwa Sagilu aliyejaribu kumshawishi Mangwasha awe mke wake lakini alikataa. Na hizi mapeni ambazo Mrima alizipokea alienda kujivinjari nazo katika ulevi na kutoshughulikia familia yake.
Barabara kabisa. Sifa nyingine?
Mrima ni mwenye bidii. Baada ya kuacha ulevi, alipotolewa majani na mkewe na Lonare, anaanzisha biashara na biashara yenyewe inanoga na kupata pesa nyingi.
Ehe. Asante sana. Tueleze alivyo mzinzi. Yeye ni mzinzi. Eleza.
Mrima, Mangwasha, katika mwanzo wa hadithi Mangwasha anapata barua kati ya vitu vya Mrima, na barua yenyewe ni kutoka kwa mwanamke na imeandikwa kwa lugha, na inaelezea mwanamke anazungumza kuhusu mapenzi na vipi anavyompenda Mrima.
Asante sana. Makofi mpigie binti. Nini maana ya arudhi katika ushairi? Nini maana ya arudhi katika ushairi?
Arudhi ni sheria zinazotumika katika kubuni na uandishi wa shairi.
Ehe. Na nini maana ya mishata katika ushairi? Mishata. Mishata. Kanyi.
Mishata ni mishororo ambayo haijakamilika kimaana.
Ehe. Makofi wapigie jamani. Alafu eleza, ukiambiwa katika ushairi eleza katika lugha tutumbi, ina maana gani? Katika ubeti fulani ama ushairi, eleza katika lugha tutumbi, ina maana gani? Amenitumia ujumbe hapa.
Lugha rahisi ambayo yaweza eleweka kwa
Unazingatia nini katika lugha tutumbi? Unazingatia nini?
Kwa lugha ya kawaida.
Lugha ya kawaida safi. Haya basi, swali la mwisho, maudhui ya usaliti yanajitokezaje katika riwaya ya Nguu za Jadi?
Sagilu ambaye ni babake Mashauri anaweza kusaliti Mashauri kwa kushiriki katika usuhuba na mpenzi wake Mashauri ambaye anaitwa Cheia.
Ehe. Nawe?
Usaliti unajitokeza wakati ambapo Mrima anasaliti penzi la dhati la Mangwasha na kujihusisha na uzinzi nje ya ndoa yao, kwa kuwa Mangwasha anapata barua lililoandikwa na mwanamke asiyejua Kiswahili vizuri, lakini alikuwa anajieleza anavyopenda Mrima.
Ehe, asante sana. Hebu kabla sijamaliza, bahari gani ambayo neno moja linaanza katika ubeti? Neno moja moja tu katika kila ubeti linaanza. Tanga. Tanga ndiko walikokutana wavuvi wote wa pweza. Tanga. Tanga, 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 Tanga mpaka chini ya shairi. Shairi ambalo neno moja linatumika kuanza katika ubeti ama katika kila mshororo linaitwaje? Shairi hilo linaitwaje? Haya basi, itabidi niwaachie majaji Mwalimu Kombo na ndugu Nyonje watakuwa wanawapatia majibu katika hizo sehemu, na ikiwezekana tuanzie sehemu ya ushairi hiyo Tanga.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya fasihi ambapo umewapeleka wanafunzi katika vitengo vitatu na umeangazia karatasi ya fasihi, yani karatasi ya 102 mkato 3, ambapo ina tamthilia, ina riwaya, hadithi fupi Ushairi na fasihi simulizi. Kwa hivyo ukalenga kitengo cha fasihi simulizi na ushairi, na swali la mwisho la ushairi ambapo umeuliza wanafunzi, labda mwenzangu ataangazia baadaye masuala haya ya ushairi na fasihi simulizi kwa kina, lakini unapata kwamba swali hilo la Tanga ambalo neno moja linarejelewa, basi hiyo ndio bahari ya Kikwamba. Bahari ya Kikwamba.
Kikwamba.
Bahari ya Masivina ni bahari ya shairi huru ambayo haizingatii nini? Sheria za utunzi wa mashairi. Kwa hivyo anakaidi sheria za mashairi kwamba huenda pasipo na urari wa vina basi uwepo na urari wa mizani. Vile vile shairi huenda lisiwepo na kibwagizo. Pia wapata kwamba unaweza labda katika beti ukawa huenda beti moja amekutumia mishoro miwili, mishoro minne, akawa amechanganya. Kwa hivyo lina mvurugo. Kwa hivyo ndio shairi huru ndio bahari ya Masivina. Swali katika kitengo cha nguu za jadi kutaka wanafunzi wabaini sifa za Mrima. Mrima ni mmojawapo wa wahusika wakuu ambao wamebainika katika kazi ya mwandishi. Na unapata kwamba tunapata Mrima ni mtamaduni. Anasema mila hairuhusu yeye akatuzwe ama akatatizwe na mkewe. Kwa hivyo yeye anasema kwamba ana huru huria kuweza kufanya nini? Kuweza kuoa. Pia ni mbadilifu, anafuja pesa na mwanamke nje ya ndoa. Vile vile ni mwepesi wa kushawishika. Tunaona Sagilu anampa kifurushi cha hela na kwamba moja kwa moja anachukua zile hela na kwenda kuwasaliti nani? Kuwasaliti hasa Waketwa wenzake, na pata kwamba anapotelea kule Mangweni. Nashukuru bibi.
Asante sana, makofi kwake Mwalimu Kombo. Twende kwake Ustadh Jackson Nyonja atupatie picha na taswira kamili.
Na washiriki katika mjadala huu wa fasihi, Mwalimu Kombo ameelezea mengi kuhusu vile vitabu, sitarudia. Mimi nitakwenda moja kwa moja katika ushairi, na kuna swala la arudhi ambalo nataka kuwapongeza washiriki wetu kwa kulishughulikia vizuri, lakini walivyosema ni kwamba ni zile sheria ambazo zinamuongoza mtunzi ama mshairi kutunga mashairi yake mbalimbali.
Safi.
Kwa hivyo hayafanywi tu utunzi haufanywi katika ombwe tupu, lakini una sheria zile ambazo zinakuongoza mpaka ujenge lile shairi, maudhui yake mpaka likamilike. Hoja nyingine ambayo ametaja ni kuhusu Masivina. Hapo kitambo, na huu mjadala bado unaendelea. Kuna namna ambavyo wapenzi wa ushairi walikuwa wamezoea ushairi kwenda ule mpangilio wa vina ama urari wa vina, beti na nini na mishororo. Lakini sasa miaka ya 70 kwenda mbele wakaja watunzi wengine kwa sababu ya kupata ile elimu ya chuo kikuu na kusoma mashairi ya mataifa mengine hasa magharibi, wakaanza kutunga mashairi kwa ule mtindo huria. Hawafungwi kabisa na zile sheria ambazo ama hizo arudhi ambazo tumezitaja hapa. Kwa hiyo wakaanza kutunga haya mashairi, na haya mashairi hayakuwakalia vizuri na wale malenga waliotangulia. Kwa hiyo yakaja majina kuita mashairi aina hii, yakaitwa Masivina, wengine wakaita mashairi huru, wengine wakawaita mapingiti, naona wengine wakaita vue, kutegemea mjadala wa hawa wana mapokeo na wale wana mapinduzi.
Mapinduzi.
Kwa hivyo haya Masivina ni mashairi ambayo anatunga bila kufata kabisa kujikita katika sheria ambayo inasema shairi lazima liwe na urari wa vina, lazima liwe na idadi fulani ya nini, mishororo na kadhalika. Kwa hivyo kuongezea kitu kingine hapa ni kwamba mashairi huru ni tofauti. Kuna watu wengine kimakosa wanaita mashairi haya mashairi guni, lakini si mashairi guni. Shairi guni ni kwamba mtunzi nia yake kutoka mwanzo ilikuwa atunge shairi akizingatia usawa ule wa mishororo na ule ulinganifu wa vina.
Zingatie.
Tuseme amesema litakuwa taribia mishororo minne kwa kila ubeti, alafu mizani mingapi kwa kila mshororo? 16. Alafu akafika mahali akakosea, ikawa ubeti mmoja mwingine una mishororo mitatu na ingine Mizani tuseme baya 16 ikawa 15. Kwa hivyo tukasema nina kasoro, amekosea.
Safi.
Basi ile shairi tukasema ni tofauti na hili. Hiyo ndio nyongeza nilikuwa nataka kuongezea hapa, lakini jumla ni kwamba mimi nitawapa 73, wamejaribu juu ya 100.
Asante. Safi. Asante sana Manju na malenga wetu Jackson Nyonje. Piga makofi jamani. Kisikiliza siku zote kumbwaya haisemi uongo. Mswahili anakwambia kumbwaya haisemi uongo. Anapokueleza mhadhiri, pia Mwalimu Kombo, wote ni wahadhiri katika vyuo, watakupatia picha wewe mwanafunzi utakapokamilisha kutoka Mount Laverna, utakutana na wao chuoni, watakuwa wanarejelea kaida na baadhi ya sheria kama hizi. Natumai huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Tukirejea itakuwa ni patashika nguo kuchanika, densi itakuwa ni kubwa zaidi. Wanafunzi hawa watageuka kuwa wasanii, watakuwa na sakata viuno. Je, itakuwa inapendeza kwa kiasi gani? Hii ni sanaa ya Kiswahili, usipime.
Yeza Angry Panda anda Mikey.
Tapo tapo tapo, kayuko rada pigwe tapo. Ni mtu wako wangu wa kando, ukilalisha bana napita nako.
Akijilegezo napiga tapo, kuna kapotezo napiga tapo, ukishatelezo napiga tapo, atifom chuni tapo tapo tapo. Ay, nateleza kwa bitu tadhani konokono, yeni kashabiki vile natupa mikono, anashangilia nika ameshinda loto, ati mini wake ala.
Naam, mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Hakika kimekuwa kipindi kitamu sana, kipindi cha kupendeza, kipindi changamfu, kutoka kwa waendeshaji kipindi na mpaka kwa wanaoendeshwa kipindi. Mtazamaji, hii ni burudani zaidi hakika, hauipati mahali pengine popote isipokuwa kwenye runinga yako na enzi ya KBC Channel 1. Tunaitwa Channel 1 kwa sababu ndio tunafanya vitu kama hivi, kwingineko hautavipata, na hata ukivipata wanaiga. Wasikwambie mtu, sisi ndo waanzilishi na sisi ndo kusema sanaa matawi ya juu. Kwa hakika mtazamaji, asante sana kwa kutuazima muda wako, macho yako. Hayo macho ungeyatumia kuangalia vitu vingine, lakini ukayatumia kuangalia sanaa. Asante sana mtazamaji kwa hilo. Mengi akibani bado yapo katika vipindi vingi vinavyokuja, lakini kwa sasa, kwa heshima na taadhima, turuhusu jamvi tulikunjie hapo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, asante sana mwalimu mkuu wa shule hii Bi Alex Kagumu kwa kutukubalia kuja katika shule yako na kufanya kipindi hiki. Asante sana vile vile pia naibu mwalimu mkuu Bwana Steven Kariuki ambaye pia tuko naye hapa kwenye hadhira, ingawaji hajavalia uniform au sare za wanafunzi. Asante vile vile pia mkuu wa idara Bi Millicent Okumu. Nimemwona Bi Millicent hataki mchezo kabisa. Kisha mzee wa kazi Bwana Benedict Wanjala, asante sana kwa jinsi mambo ulivyoyafanya kwenye kipindi hiki. Asante sana. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumapili, kipindi sawa na hiki, wakati sawa na huu, stesheni sawa na hii, shule tofauti, apendapo Maulana. Lakini pembezoni kushoto yuko Momanyi Dangote.
Asante sana, asante sana Rashid Mwamkondo, na bila shaka tunashukuru zaidi wote ambao wamefanikisha shughuli hii. Imempendeza sana binti Mwashanga ambaye ni muuza shanga kule Tanga. Imekuwa ni furaha kubwa zaidi, amesema kwamba imependeza zaidi kuliko nyama ya nyongeza. Hii ndio sanaa ya Kiswahili unayoitazama, unaisikiliza sana, lakini sasa hivi unaweza kuishuhudia kwa kina tena uketo zaidi. Kumbuka imependeza zaidi. Asante sana kwa wote wameutuma ujumbe katika sanaa ya Kiswahili. Amesema niwafuatilia vizuri zaidi kutoka Bungoma, Bungoma Hai wanafuatilia vizuri zaidi. Asante sana pia kutoka Mototo kule sehemu za Kisii, sehemu ya Ikuruma wanasikiliza sana na kufuatilia kipindi. Vile vile inapendeza zaidi Kabarak, Mwalimu Charles Mark Anthony amesema kipindi kinanoga zaidi, kimenigusa mpaka kwenye mahasa, kazi safi kama msahafu. Kumbuka huu si mwisho, ni mwanzo unaanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed anakuambia tumekwisha panda pantosha, tumevuna pankwisha. Hadi siku nyingine, kaunti nyingine, nambari nyingine, kama tutarejea hapa basi ni kismat cha Mungu. Kwangu ni kuondoka, lakini huu si mwisho wa safari. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, Bingo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli.
Sema tutukuze Kiswahili.